Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ya kuwa hewani. Na Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutuwezesha kwa sadaka yako ambayo unaituma, na hata wale ambao wanatoa kanisani kwa ajili ya kazi hii kufanya kipindi kiendelee kuwa hewani. Mungu ninayemtumikia akubariki, akuzidishe, akukuze, akuinue, akuponye, akufungue, akupe haja ya moyo wako katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Basi leo tena Mungu ametupa neno zuri na la baraka, ambalo neno hili ni neno ambalo la kufunguliwa, ni neno ambalo hutakuwa ulivyo baada ya kipindi kuisha. Cha msingi tu kaa kwa utulivu, kaa mkao wa kutulia weponi mwa Bwana. Mara zote Bwana anapolituma neno lake, ni kawaida neno hilo huwaponya watu na maasia yao, huwaponya watu na magonjwa yao, huwaponya watu na makosa yao, huwaponya watu na namna ambazo wamekuwa wakienda, ambazo wamekuwa hawaendi katika njia ambayo Bwana amekusudia. Basi Mungu ni mwema. Tuna neno moja zuri na la baraka ambalo Mungu ametupa toka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 34 mstari wa 17 hadi wa 30. 17 hadi wa 30, lakini mstari wa msingi kabisa ni mstari wa 27. Tutasoma pale Ezekieli 34 mstari wa 17. Nabii Ezekieli aliandika maneno haya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Anasema, na kwa habari zenu enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi: tazama, na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo waume na mbuzi waume pia. Je, mwaona kuwa ni neno dogo ninyi kulishwa malisho mema, hata mkawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia? Kwa kuwa mmekunywa maji yaliyo safi, nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu yaliyobaki. Na kwa habari za kondoo zangu, wao wanakula hayo mliyoyakanyaga kwa miguu yenu, nao watakunywa maji mliyoyatibua kwa miguu yenu. Kwa sababu hiyo Bwana awaambia hivi: tazama mimi, naam mimi nitahukumu kati ya wanyama walionona na wanyama waliokonda, kwa kuwa mmemsukuma kwa ubavu na kwa mabega, na kuwapiga wenye maradhi kwa pembe zenu, hata mkawatawanyia mbali. Basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena. Nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha. Naam, mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Na mimi Bwana nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao. Mimi Bwana nimeyasema haya. Nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala msituni. Nami nitawafanya wao na mahali palipo upande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Na mji wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao. Nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Hawatakuwa mateka ya makafiri tena, wala mnyama wa nchi hata wala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Nami nitawainulia miche iwe sifa njema, wala hawataangamizwa kwa njaa katika nchi yao tena, wala hawatachukua tena aibu ya makafiri. Nao watajua ya kuwa mimi Bwana Mungu wao ni pamoja nao, na ya kuwa wao nyumba ya Israeli ni watu wangu, asema Bwana Mungu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, twakubariki Bwana, twakuinua mfalme mwema, Mungu unayeishi na kutawala. Sante Bwana kwa ajili ya pendo lako kuu kutupa nafasi tena usiku wa leo kulisema neno lako katikati ya watu wako. Asante kwa ajili ya wasikilizaji ambao Mungu umewaandaa ili kwamba wasikizishe maneno yako. Mungu wangu na Baba yangu, nami kama chombo chako mikononi mwako nanyenyekea Bwana, siwezi lolote bila wewe. Ninakusihi Bwana ukanitumie kama chombo chako. Watu wako Bwana wakaponywe, watu wako Bwana ukawafungue, watu wako Bwana ukawahuishe, katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amen.
Hili ni neno ambalo mtumishi wa Bwana Nabii Ezekiel alikuwa akizungumza na wana wa Israeli. Alikuwa anazungumza nao habari za jinsi ambavyo walitokea watu mbalimbali wakijifanya kwamba ni manabii, wakijifanya kwamba ni wachungaji, nao kwa muda waliendelea kuwatesa watu, waliendelea kuwaumiza watu, waliendelea kuwafanyia biashara watu, wakiwatesa na kuwaonea. Anasema kwamba walio wanono waliwala, maana wenye pesa waliweza kuchukua pesa zao, lakini wale waliokonda wengine waliwafukuza. Na zaidi sana anasema kwamba kafika mahali ambapo maji, anasema wanakunywa maji alafu wanayakanyaga, alafu wanawaacha wengine maji yale waliyoyakanyaga wao, ndio watu wanakunywa maji hayo. Naona maana yake ni kwamba walikuwa wanafika mahali kwamba wanamdharau Roho Mtakatifu, wanadharau neno la Mungu. Naona na anasema kwamba na wala waliopotea hawakuwatafuta, na waliofukuzwa hawakuwarudisha, waliovunjika wala hawakuwafunga, na wagonjwa hawakutiwa nguvu. Anasema nao walio wanono na wenye nguvu na walikuwa wanawaharibu. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo unasema kwamba Bwana anasema kwamba nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ni sababu gani Bwana anasema maneno hayo? Ni kwamba Bwana amekasirishwa na mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo yanafanywa na watumishi, mambo ambayo yanafanywa na wachungaji, mambo ambayo yanafanywa na manabii, mambo ambayo yanafanywa na walimu, mambo ambayo yanafanywa na wainjilisti ambao wote sio wa kweli. Wote hao wanafanya kazi ya kuharibu kundi la Bwana. Sasa Bwana ametazama, anasema kwa hasira kabisa, anasema kwamba nami nitawatafuta waliopotea. Mstari wa 16 huo anasema kwamba nami nitawatafuta waliopotea. 15 anasema mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, sema Bwana Mungu. Mungu anapenda sana watu ambao wanampenda yeye. Sasa anapoona kwamba kwa namna moja ama nyingine wanadanganywa, kwa namna moja ama nyingine wanapotezwa, kwa namna moja ama nyingine hawaambii kweli ya Mungu, kwa namna moja ama nyingine wanachepushwa njia, baada ya kufuata njia ya Yesu Kristo wanafuata njia za uaguzi. Hapo anafika sehemu Bwana anasema kwamba mimi mwenyewe nitawalisha watu wangu, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo wangu, na anasema nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu na nitawalisha hukumu. Wale ambao wamejinenepesha kupitia kazi hii, kwamba wamefanya kazi ya kuweza kuwaragai watu, wamefanya kazi ya kuweza kuwapoteza watu, wamefanya kazi ya kuwapofusha watu, hawa wanasema kwamba hawa watawaharibu na kuwalisha hukumu. Na anasema kwa habari za kundi la watu wa Mungu, Bwana Mungu asema hivi, tazama na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo na waume na mbuzi na waume pia. Hao wote ni viongozi ambao wanakuwa wengine ni kama kondoo, wengine ni kama mbuzi, lakini wote sio wa kweli. Anasema, je, mwaona kuwa neno dogo nyinyi kulishwa malisho mema hata mkawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia? Kwa kuwa mmekunywa maji yaliyo safi, nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu yaliyobaki. Na habari za kondoo zangu, wanakula hayo mliyoyakanyaga kwa miguu yenu, nao wanakunywa maji mliyoyatibua kwa miguu yenu. Kwa sababu hiyo Bwana waambie hivi, tazama mimi naam, nami nitahukumu kati ya wanyama walionona na wanyama waliokonda, kwa kuwa mmesukuma kwa ubavu na kwa mabega na kuwapiga wenye maradhi kwa pembe zenu, hata mkawatawanyia mbali. Anasema basi mimi nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama. Wakati umefika. Bwana anasema kwamba lazima watu wajue kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nitaweka mchungaji mmoja kati yao. Mchungaji huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema atawalisha. Naam, mtumishi wangu Daudi yeye atawalisha. Yesu Kristo anaketi kwenye kiti cha Daudi, maana alizaliwa katika ukoo wa Daudi na ndiye mwenye ufunguo wa Daudi. Anasema yeye atawalisha naye atakuwa mchungaji wao. Sisi ni wachungaji, lakini yuko mchungaji mkuu Yesu Kristo. Wapo manabii, lakini yuko nabii mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Wapo mitume, lakini yuko mtume mkuu Yesu Kristo. Wapo walimu, lakini yuko mwalimu mkuu Yesu Kristo. Wapo wainjilisti, lakini yuko mwinjilisti mkuu Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtumishi lazima amtazame Yesu Kristo. Kila mtumishi lazima alenge kwa Yesu Kristo. Kila mtumishi lazima walete watu kwa Yesu Kristo. Kila mtumishi lazima awaelekeze watu kwa Yesu Kristo. Anasema nami nitafanya agano la amani nao, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao, nao watakaa salama jangwani na kulala msituni. Wanyama wanaishia kukaa jangwani na wanaishia kukaa msituni. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, Lazima nyumbani mwa Mungu kuwe baraka. Nyumbani mwa Mungu sio mahali pa majanga. Nyumbani mwa Mungu ni mahali pa baraka, ni mahali pa watu kufarijiwa, ni mahali pa watu kufungwa vidonda vyao, ni mahali pa waliojeruhiwa kuweza kufungwa majeraha yao, ni mahali ambapo watu ambao wameteseka waweze kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Neno hili limekuja kwako mtumishi wa Mungu. Neno limekuja kwetu mtumishi wa Mungu. Bwana yuko tayari kufungua watu usiku ya leo. Bwana yuko tayari kuvunja namna zozote za vifungo juu ya watu siku za leo. Anasema nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Yako manyunyu ya baraka ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako usiku wa leo. Yako manyunyu ya baraka ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako usiku wa leo. Cha msingi amini tu, amini, muamini Bwana. Maana lengo la Bwana kutenda ni kwamba watu wote waweze kujua kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Bwana wa wote wenye mwili, yeye ni Bwana wa juu ya wote. Anasema na mti wa kondeni utazaa matunda yake, naye ardhi itatoa mazao yake. Yaani uponyaji wa Bwana hauishii tu kwenye miili, bali unakwenda mpaka kwenye mazao yetu, unakwenda mpaka kwenye mifugo yetu, unakwenda mpaka kwenye mashamba yetu, unakwenda mpaka kwenye kazi zetu, unakwenda mpaka kwenye masomo yetu. Mungu anasema kwamba anatenda ili watu wote waweze kujua. Anasema nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya, haleluya. Na anasema nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya wale waliowatumikisha. Sikiliza, wako watu ambao wanakutumikisha, wako watu ambao wanakukandamiza, wako watu ambao wanakukamata, wako watu ambao wanakutesa. Ziko namna mbalimbali za mateso, ziko namna mbalimbali za kutumikishwa. Unajua, sikiliza nikwambie hivi, hata ulevi pia ni watu wanaokutumikisha, hata uchawi namna yote jinsi unavyotumikishwa, hata uzinzi namna fulani ya kutumikishwa. Maana yake umefunga nira. Ndio maana kwamba ukifika mahali, hata kama iweje, lazima uende kwenye kundi lako. Kama ni mlevi lazima uende kwa walevi, kama ni mchawi lazima uende kwa wachawi, kama ni mzinzi lazima uende kwa wazinzi, kama ni mwenye kiburi lazima uende kwa wenye kiburi wenzako, kama ni muongo lazima uende kwa waongo wenzako, kama ni fitina lazima uende kwenye fitina wenzako, na kama ni umbea lazima uende kwa wambea wenzako, kama ni tamaa lazima uwe na wenye tamaa wenzako, kama ni dharau lazima uwe na wenye dharau wenzako, kama ni uvivu lazima uwe na wavivu wenzako, kama ni wivu lazima uwe na wenye wivu wenzako, na kama ni washerati lazima uwe na washerati wenzako, kama ni upagani lazima iwe ni hivyo, kama ni uvutaji wa sigara, uvutaji wa madawa ya kulevya na mambo mengine mbalimbali, vyote hivyo ni vifungo na vyote hizo ni nira. Lakini Bwana anasema kwamba lazima usiku wa leo uweze kufunguliwa. Anasema ndipo Bwana atakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Sikiliza, unaweza ukatumikishwa na nguvu za adui katika njia mbalimbali. Inaweza ikawa ni magonjwa unatumikishwa, inaweza ikawa ni misiba unatumikishwa, inaweza ikawa ni udhaifu unatumikishwa, inawezekana ikawa ni hasara, inawezekana ikawa ni mikosi, inaweza ikawa ni kushindwa, inaweza ikawa ni mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwako. Lakini yote ni namna fulani ya kutumikishwa. Iko nira ambayo adui ameiweka kwako, iko nira ambayo adui ameiweka kwako, na nira hiyo usiku wa leo ni siku ya kuvunjika, ni usiku wa kuvunjika nira hizo. Lazima nira hiyo iondoke na mzigo huu lazima uondoke. Sikiliza, unaweza ukaona nira ya magonjwa ndani yako, umewekwa mzigo wa kansa, umewekwa mzigo wa ukimwi, umewekwa mzigo wa kifafa, umewekwa mzigo wa namna mbalimbali za magonjwa ya moyo, figo, ini, namna mbalimbali za magonjwa ya ngozi, namna mbalimbali ya kutokuzaa, utasa. Yote hayo ni kwamba ni nira imefungwa, lakini ndani yake, juu yake kuna mzigo. Sasa usiku wa leo Bwana anasema kwamba anavunja nira, anakata vifungo, anapasua vifungo na mzigo unaondoka juu yako leo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua tatizo ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Bwana amekwambia kwamba ufungiwe nira pamoja naye, lakini unafika sehemu kwamba umekubali kuingia kwenye nira ambayo nira hiyo inakutesa. Sikiliza, Yeremia 2:20 anasema, kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Hapa inawezekana mtu ameitwa, ndio huko umeitwa, lakini umekataa kuitwa. Sikiliza, mambo ni mawili tu, ama uwe na nira ya Bwana au uwe na nira ya shetani. Nira ya Bwana ina mzigo wake, nira ya shetani na ina mzigo wake. Sasa huyu ndugu anasema amekataa, amesema kwamba sitatumika, amekataa kumtumikia Mungu.
Sio kwamba mpaka uwe mchungaji. Kumtumikia Mungu unaweza kuwa ni mwimbaji. Kumtumikia Mungu unaweza kumtumikia kwa utoaji. Kumtumikia Mungu unaweza kumtumikia kwa kuwajenga wengine. Kumtumikia Mungu unaweza kutumikia kwa kuwatia moyo wengine. Kumtumikia Mungu unaweza kutumikia Mungu kwa kutembea katika maisha ya utakatifu. Lakini anasema huyu mtu alifika sehemu akakataa, akasema sitatumika. Anasema na badala yake akapasua vifungo vile, akavunja ile nira ambayo ilikuwa ndio inamfanya kwamba atembee na Bwana. Badala yake anasema kwamba huyu mtu baada ya kufanya hayo anasema kwamba ukasema mimi sitatumika, kwa maana juu ya kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Manake amekataa kumtumikia Mungu, amekataa kutembea na Mungu. Mwisho wa siku anafika mahali anaanza kuabudu miti, maana kwamba anaabudu mafanikio. Anafika mahali kwamba kama shamba limeshamiri sana, anaabudu kwamba huko ndiko kwenye kufanikiwa huko. Anaabudu mafanikio, anaabudu vitu ambavyo ni vikubwa. Anasema kila kilima kirefu anajiinamisha hapo, chini ya mti wenye majani anajiinamisha hapo. Na anasema kwamba amefanya mambo ya ukahaba. Unajua, sikiliza, wote tumeumbwa tumwabudu Mungu aliye hai. Hakuna aliyeumbwa amwabudu shetani, hakuna aliyeumbwa aabudu mali, hakuna aliyeumbwa aabudu elimu, hakuna aliyeumbwa aabudu kazi, hakuna aliyeumbwa aabudu ndoa, hakuna aliyeumbwa kwamba aabudu huduma yake, hakuna aliyeumbwa aabudu mafanikio yake, bali wote tumeumbwa tumwabudu Mungu. Yeye ni Mungu. Maana yake jina Mungu maana yake ni yeye apasaye kuabudiwa. Yupi? Ni yeye ambaye ni muumba mbingu na nchi, ndiye anapasa kuabudiwa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu kwenye Yeremia ile 2:20 yeye amekataa, anasema sitatumika. Sikiliza kitabu cha Isaya ile sura ya 10 mstari wa 27. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, ya Isaya 10:27, katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, neno la Mungu linasema kwako leo kwamba katika siku hiyo ambaye ndio siku ni leo, wakati ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Anasema ule mzigo utaondoka begani mwako. Inawezekana una mzigo wa kifafa, una mzigo wa ukimwi, una mzigo wa kansa, una mzigo mbalimbali. Nataka nikwambie hivi, vifungo lazima vikatike leo, lazima vivunjike leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu yako mafuta. Anasema nira inavunjika, nira inaharibika. Sababu gani? Ya kutiwa mafuta, yani uwepo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari wa 4 anasema kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na gongo fimbo yake yeye aliyemuonea, kama siku za Midiani. Haleluya, haleluya. Sikiliza, unaweza ukawa hujanielewa vizuri bado. Soma kitabu cha Zaburi 144 mstari wa 5. Hii ni Zaburi ya Daudi mtumishi wa Mungu. Yeye alifika mahali mambo yamekuwa mazito. Alifika mahali akaomba maombi mazito, ambayo maombi hayo kiukweli ni kwamba alikuwa amefika maeneo mazito. Anasema Bwana uziinamishe mbingu zako. Zaburi 148 mstari wa 5. Bwana uziinamishe mbingu zako, ushuke, uiguse milima nayo itatoa moshi. Utupe umeme uwatawanye, upige mishale yako uwafadhaishe. Ni kwamba amekaa katika vita, anahitaji katika vita hiyo Mungu aingilie kati. Anahitaji Mungu aingilie kati katika vita hiyo. Inawezekana hata wewe hapo ulipo pia katika vita yako unahitaji Bwana aingilie kati, unahitaji Bwana aingilie kati, unahitaji Mungu aingilie kati. Hebu useme na Daudi usiku wa leo, mwambie Bwana uinamishe mbingu zako, ushuke uiguse milima na itatoka moshi. Inawezekana ni milima ya majaribu, inawezekana ni milima ya mateso, milima ya vifungo, milima mbalimbali yamekuwa ni majaribu mazito. Ndio maana mahali fulani mtumishi wa Bwana Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu natoka wapi? Mwisho anakiri anasema kwamba msaada wangu u katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema mstari wa 6, utupe umeme uwatawanye, uipige mishale yako uwafadhaishe. Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati katika Maisha yangu. Bwana ingilia kati kwenye vita yangu. Bwana ingilia kati kwenye afya yangu. Bwana ingilia kati kwenye uchumi wangu. Bwana ingilia kati kwenye ndoa yangu. Hebu mwambie Bwana usiku wa leo, Bwana ingilia kati. Maana toka alipoingilia shemeji yako kwenye vita yako ya ndoa, mambo yamezidi kuharibika. Alipoingilia baba yako kwenye ndoa yako, mambo yamezidi kuharibika. Alipoingilia rafiki yako shosti katika maisha yako, mambo yamezidi kuwa mabaya. Hebu usiku wa leo paza sauti kama mtumishi wa Bwana Daudi kwenye kitabu cha Zaburi 144 anasema, Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati, uzinamishe mbingu zako ushuke, uguse mlima nayo utatoka moshi. Maana mlima huu umesimama kwa muda mrefu, haujawahi kuonekana kwamba ukitikisika, lakini Bwana akishuka, Bwana akiinamisha mbingu, mlima utatoa moshi, mlima utatetemeka, utakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Anasema mstari wa 7, anasema mstari wa 7, hebu sema na mtumishi wa Daudi, wa Mungu Daudi, anasema uinyoshe mikono yako toka juu uniponye. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie Bwana usiku wa leo anyoshe mikono yake toka juu akuponye, na sio kuponywa tu, anasema na unitoe katika maji mengi. Manake amtoe katika majaribu, amtoe katika vita, amtoe katika mateso, amtoe kwenye ukandamizaji wa adui, ukandamizaji wa mwenezi. Uko wakati adui akisha kuonea tayari inakuwa ni gumzo mtaa mzima, kila sehemu wanasema habari zako, jinsi unavyoteseka, jinsi unavyotaabika, mpaka jina lako wamelisahau. Unaitwa Margaret, lakini jina lako sio Margaret, unaitwa Mama Tabu, Mama Mateso, Mama Kipigo, Mama Hakuna, manake huna mtoto. Manake ni kwamba mama mwenye mume suruali, manake kwamba unateseka kwenye ndoa yako. Nataka nikwambie hivi, mwambie Bwana aingilie kati, anyoshe mikono yake juu yako, aweze kukuponya na akutoe kwenye maji mengi. Na anasema kwamba katika mkono wa wageni, mkono wa wageni. Inawezekana ni magonjwa, hao ni wageni tu, maana hukuzaliwa nao, umekutana nao hapa. Mungu alikuumba vyema, ulikuwa unatembea vizuri, sasa hivi unashindwa kutembea. Hao ni wageni wamekuja, wageni hao ni wasababisha kwamba usitembee vizuri. Inawezekana kabisa umekuwa na hali ya kuanguka kifafa, hiyo nataka nikwambie, hao ni wageni, ni wanafanya kazi hiyo, maana tangia unasoma ulikuwa uko vizuri, haukuwa na vita hiyo. Tazama, hao ni wageni. Mwambie Bwana uniponye na hao wageni. Paza sauti yako pamoja na mtumishi wa Bwana Daudi, anasema uniponye na mkono wa wageni. Haleluya, haleluya. Mstari wa 11 anasema mtumishi wa Bwana Daudi anasema uniponye, unitoe katika mkono wa wageni. Maana unajua unaweza ukaponywa tu ukabaki kwenye lile teso bado. Wakasema baba mwenye kisukari, baba mwenye BP, baba mwenye vidonda vya tumbo, baba mwenye teso na hili, mama mwenye teso la ndoa na kadhalika. Mwambie Bwana usiku wa leo, Bwana uniponye na Bwana unitoe katika teso hilo. Bwana akuponye na Bwana akutoe. Anasema katika mkono wa wageni. Na zaidi ya hayo anasema vinywa vyao vinasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo, mkono wa waganga ni wa uongo, mkono wa wachawi ni mkono wa uongo, mkono wa wezi ni mkono wa uongo, mkono wa walevi ni mkono wa uongo. Unaambiwa kwamba ukinywa utasahau mateso yako, kumbe mateso yanaongezeka. Ulikuwa na shida na shilingi 50,000, lakini ukiingia kwenye masuala ya unywaji unakunywa mpaka shida ya shilingi 50,000 inapanda bei, inakuwa shilingi 100,000, inapanda bei inakuwa 150,000. Kadri unavyoendelea, kama ni swala ni madeni, unashindwa kulipa madeni, njoo kwa Yesu ili kwamba akufanyie njia pasipokuwa na njia. Aliingilia kati kwenye madeni. Unajua wakati fulani tunashindwa kumuelewa Bwana. Alikuwa mama mmoja ambaye alimfuata mtumishi wa Bwana Elisha, akasema, tazama mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Bwana na unajua kwamba yuamcha Bwana, lakini kwa ajili ya madeni mume wangu amekufa, ameacha madeni, na katika madeni hayo nimejaribu kulipa imeshindikana. Mwisho wa siku ile anayenidai anachukua watoto wangu. Naomba Bwana aingilie kati. Hebu mwambie Bwana usiku wa leo, Bwana aingilie kati. Unajua umemwambia mjomba aingilie kati, lakini jinsi ambavyo anauchukua huo mzigo anauchukua kidogo kidogo tu. Hebu mwambie Bwana usiku wa leo aingilie kati, hiyo nira ambayo umefungwa ipate kuvunjika. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 4 anasema, kwa maana umeivunja nira na mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama siku hizo. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Yeremia 30 mstari wa 8 anasema, naam, itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatawatumikisha tena. Sikiza, unatumikishwa na wageni. Huo ulevi, hukuzaliwa na ulevi, hao ni wageni tu. Huo uvutaji wa bangi, hao ni wageni tu. Hizo madawa ya kulevya yote, hao ni wageni tu. Hukuzaliwa navyo, umekutana navyo tu humo njiani. Vimebadilisha tabia.
Yako, unaishi maisha ya uchungu, unaishi maisha ya tabu. Anasema kwamba Bwana atavipasua vifungo hivyo, na usiku wa leo ni usiku wa Bwana kupasua vifungo hivyo, vifungo vikakuachie. Weka imani kwa Bwana, naangalie Bwana. Anasema badala ya vikishavunjwa vifungo hivyo, anasema bali watamtumikia Bwana Mungu wao. Sasa kuna watu vifungo vinavunjika, baada ya kuvunjika wanabaki bila kumtumikia Bwana. Baada ya vifungo kuvunjika, lazima mkubali Bwana akuongoze. Anasema basi bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakaye mwinua kwa ajili yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, Bwana anasema kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 14:25, anasema kwa kuwa nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu, ndipo nira yake iliyo juu yao itakapopondeka na mzigo wake utatoka mabegani mwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu usiku wa leo mwangalie Bwana aweze kutoa vifungo vyako na mateso yako. Inua imani yako, mwangalie Bwana. Inua imani yako, mwangalie Bwana. Hilo teso sio la kudumu. Yuko Bwana ambaye ndiye Alfa na Omega. Yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Hebu usiku wa leo mpe nafasi atembee na upako wa Alfa, atembee na upako ule wa Omega, ili kwamba mateso yako yafikie mwisho. Anasema hivi, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hebu Bwana akaonekane kuwa ni Bwana kwako usiku wa leo. Anasema kwenye kitabu cha Nahumu, Nahumu anasema hivi, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Je, uko tayari? Najua umesema uko tayari. Kwa imani mwamini Bwana. Sikiliza, tumalizie andiko la mwisho hapa, kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 29. Pale nilikuwa ninasoma nikaona kwamba kuna kitu ambacho kinabidi kiongezeke pale. Anasema njoni kwangu, unaweka mbele yake, asema Bwana, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, asema Bwana, nami nitawapumzisha, asema Bwana. Jitieni nira yangu, asema Bwana, mjifunze kwangu, asema Bwana, kwa kuwa mimi ni mpole, asema Bwana, na mnyenyekevu wa moyo, asema Bwana, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, asema Bwana. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, asema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hembu mpe nafasi Bwana usiku wa leo. Sasa nira kusudi kwamba iweze kuvunjika kwa upako na nguvu za Roho Mtakatifu ni pale ambapo unamkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukitubu dhambi zako na kuamua kuziacha, ukamkubali Yesu Kristo kwamba pale msalabani aliteswa kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu kwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukikubali na ukaamini hilo moyoni mwako, unaokoka. Hebu kama uko tayari usiku wa leo, fatisha maneno haya kwa kumaanisha, mbingu zisikie, shetani pia asikie. Haleluya. Sema, Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba pasipo wewe Bwana siwezi lolote. Ninahitaji Bwana unisaidie. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Tangia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote na tamaa zake zote, sizitaki kwangu. Ninakukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Imekuwa tayari. Bwana amepata nafasi ndani ya maisha yako, na sasa kinachofuata nira hiyo baada ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Maana mtu anapookoka, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaingia ndani ya mtu huyo na kufanya makao. Wewe hapo ulipo ni kiumbe kipya. Biblia yangu inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Basi wewe ambaye unahitaji sasa kwamba upako wa Bwana ukatembee kwako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee kwako na kukufungua. Maana tumesema kwamba nira imevunjika sababu ya upako, sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza, weka mkono wako kifuani kwa imani, mwamini Bwana, amini nguvu zake zinafika hapo ulipo, zinafika mahali ulipo, na Bwana anakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ukiwa umeweka mikono kifuani na kwenda kuomba sasa. Baba Mungu Mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu neno lako ni kweli, neno lako ni hakika. Asante Bwana Mungu Mtakatifu, Mfalme mwema, Mungu uliye mtakatifu, wewe ambao umesema kwenye neno lako kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, tena itakuwa katika siku hiyo, na siku Bwana ni leo, mzigo huo uliopo juu yake, ukiwa ni wa magonjwa Bwana ukaondoke, ukiwa ni mikosi Bwana ukaondoke, ukiwa ni ulevi Bwana ukaondoke, ikiwa ni uchawi ukaondoke, ikiwa ni uzinzi ukaondoke, ikiwa ni kiburi kikaondoke, ikiwa ni fitina ikaondoke, ikiwa ni umbea ukaondoke, ikiwa ni tamaa ikaondoke, ikiwa ni dharau ikaondoke, ikiwa ni uvivu ukaondoke, ikiwa ni wivu ukaondoke, ikiwa ni uasherati ukaondoke, ikiwa ni upagani ukaondoke, uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya ukaondoke, ikiwa ni magonjwa ya namna yoyote, ni wakati umefika. Oh, kwa sababu siku hiyo, siku ni sasa. Mzigo ukaondoke kwa jina la Yesu Kristo, na nira yake shingoni mwake ikapate kuvunjika na ikaharibiwe sasa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi alizofanya ya adui akiwa amefanya chini ya nchi, juu ya nchi, ikiwa ni uchawi wa kunuiza, uchawi wa maandishi, uchawi wa kurushwa, matamko, matarasimu, mafukizo, mafungo, namna zote za adha, namna zote za dua ambazo zimefanyika juu ya ndugu huyu, tunazibatilisha katika ulimwengu wa roho. Tunabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila nuizo na kila andiko tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja vunja na kusambaratisha kila tamko la mateso, kila tamko la mkosi, kila tamko la kuharibiwa, kila tamko la kukandamizwa. Toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka, ng'oka, toka, teketea. Mwachie mama huyu, mwachie binti huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia nguvu zote za giza, majini, pepo, nguvu za giza. Una masikio unasikia, majini mnasikia, mnasikia. Haya haraka mwachie mama huyu, haya haraka mwachie baba huyu. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Achia kazi hiyo kwa jina la Yesu. Achia huduma hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Achia afya hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Toeka, achia kwa jina la Yesu mwenye hai. Damu ya utakaso, damu ya nguvu inatembea kwako sasa, inatembea juu ya ndoa yako, inatembea juu ya kazi yako, inatembea juu ya biashara yako, inatembea juu ya huduma yako, inatembea juu ya afya yako, inatembea juu ya masomo yako, inatembea juu ya uchumi wako, inatembea juu ya biashara yako, inatembea juu ya mashamba yako, inatembea juu ya kila eneo, juu ya mifugo yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo akuponya, usiwe na mateso haya tena kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Imekuwa. Inuka jikague. Bwana ameshatenda tayari. Inuka jikague. Ni kazi ya Yesu Kristo. Mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana utukufu kwa yale ambaye ametenda. Haleluya, haleluya. Mahali ulipo, pengine ungependa kutushirikisha kile ambacho Bwana ametenda kwako. Unajua ushuhuda unalinda pia uponyaji, na ushuhuda pia unalinda kile ambacho umekipokea kama ni baraka. Sikiliza. Nambari zetu za simu ni 0784 338838, 0784 338838. Nambari ya Voda 0767 3388 36, 0767 3388 mwisho ni 36. Mungu akubariki. Tunategemea kupata toka kwako kile ambacho Mungu ametenda kwako. Ukiseme, urusha message, unaweza ukapiga simu kutuambia kile ambacho Mungu ametenda kwako. Mungu ataendelea kutukuzwa zaidi. Na sio hilo tu, pengine unahitaji maombezi, unaweza ukatumia namba hizo hizo na Mungu akubariki. Na pengine unapenda kututia moyo kwamba huduma iendelee kuwepo hewani kama wanavyofanya wengine, utatumia namba hizo hizo na majina yanatoka George Hakim Lukinga. Ni mahali salama kabisa. Mungu akubariki. Na tuko mahali pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa makundi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze, akulinde na akuonekanie. Karibu sana. Ukifika pale Kikuyu unapokwenda, kama unataka kwenda Michese, njia ile ya vumbi, kuna sehemu barabara zinaachana, moja inaenda kwa makundi, moja inakwenda Michese. Basi pale kuna kwenda kona, kuna kwenda upande wa kushoto, basi utaliona kuna vijana wana bodaboda pale na kanisa liko hapo. Mungu akubariki, tunakukaribisha sana. Hadi wakati mwingine, Bwana Mungu aliye hai akutunze, akulinde, na muujiza wako uliopokea Bwana ufunike kwa jina la Yesu. Amen. Yesu. Amen. Yesu.